Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni matokeo, lakini impact ni kile ambacho kitu kinakuja baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8. Matukio kama haya wanafanya kina Dickson Job kwa kweli yana mchango mkubwa sana, kwanza kuhamasisha, lakini pia na kuthaminisha sekta ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kitu ambacho wanakifanya. Na kama hivi masuala haya yanahusisha na swala za bima za afya, kwa kweli inathibitisha heshima ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia na thamani ya mchezo wenyewe kwa jamii.
Kwa penalti ile ambayo umeipiga ni kama unawafundisha vijana kwamba soka linachezwa hivi.
Penati huwa inatakiwa kuwa na 100% concentration. Ndio sababu penati huwa mpigaji anapewa zaidi ya asilimia 90 kulikoni goalkeeper. Yani ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa huwa inategemea tu na concentration. Ndio sababu unaweza ukaambiwa penati hiyo hiyo ni rahisi kufunga. Lakini ukiambiwa bana ukifunga kuna milioni 100, kuna kuwa na pressure kubwa sana kichwani.
Kapiga.
Kwa hiyo kikubwa huwa ni kutokuwa na pressure na kwenda na 100% concentration, kwa sababu wewe ndio huwa una advantage kubwa kuliko ni goalkeeper. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na utulivu kichwani na kuamua, kwa sababu una uwezo mkubwa wa kuweza kuwa unamwangalia goalkeeper huku unapiga kule ambako yeye ame anticipate. Sababu kwenye goalkeeping huwa, of course, bahati nzuri mimi ni coach, kwenye kufundisha huwa tunafundisha kwenye eneo la penalty kwa distance iliyopo huwa lazima goalkeeper uanticipate, yani uanze kwenda kule ambako unamtabiria yule mpigaji atapiga. Kwa hiyo ukisema apige afu ndio uende, unachelewa. Kwa hiyo wewe kama unakwenda huku unamwangalia, huwa ni rahisi sana kumfunga goalkeeper kwenye penalty.
Ali, nyinyi kwenye nyakati zenu mna wachezaji wengi wenye nguvu.
La mwisho,
Hata wewe wakati unaingia mashabiki walikuwa wanafurahi. Nafikiri hawa vijana wa nyakati za sasa wanawafundisha nyinyi nini kitu gani kwenye matukio kama haya ambayo wanafanya kurudisha kwa jamii. Mna nguvu hiyo pia ya kurudisha na nyinyi?
Kwa kweli kwa vijana hawa kina Dickson Job kwa kweli wanathibitisha. Kwanza wanathibitisha tofauti na zamani. Zamani sisi ilikuwa ni amateur football. Ulikuwa ni soka la ridhaa. Lakini sasa hivi soka ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo zile ajira zao, tukio kama hili linathibitisha kwamba ajira zao zinatoa mchango mkubwa kwa jamii na specifically katika sekta muhimu, kwa sababu cha kwanza katika mwanadamu, cha kwanza kipaumbele huwa ni afya. Kwa hiyo bima ya afya ni kipaumbele. Kwa hiyo tukio kama hili linathibitisha kwamba ile kazi wanayoifanya ya kucheza mpira tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mtu mchezaji mpira labda anaonekana ni sekta tu ya watu kwenda kuburudika, labda wasela au sijui vitu gani, lakini kwa hicho anachokifanya kinathibitisha soka ni ajira kwa vijana, na ndio sababu matukio kama haya yanavutia, achilia mbali sponsors ambao kwa kweli tunawashukuru sana sponsors ambao wana sponsor matukio kama haya, lakini pia kina motivate hata vijana na wao kuanza kupambania soka ili na wao wapate ajira kama walivyopata ajira kina Dickson Job.
Ali,
Imewamotivate na nyinyi kufikiria kwamba siku moja muanzishe hii, kwa sababu bado mna nguvu, mnaaminika.
Sisi huwa maveterani huwa tuna umoja wetu wa kukumbushana tu na kuchangia katika matukio ya jamii pale ambapo tunakutana na changamoto. Lakini kwa sababu miaka hiyo kila kitu na wakati wake. Kama nilivyozungumza, miaka ya nyuma ilikuwa sisi sio ajira. Kwa hiyo ilikuwa ndio wakati ulikuwa ni wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi ni chanzo cha mapato. Moja kati ya chanzo cha mapato ni kipaji chako. Kwa hiyo kwa sisi hatuwezi kusema kama tumepitwa na wakati, lakini kwa namna yoyote tunaweza tukawa tunachangia kupitia uzoefu wetu katika matukio mbalimbali. Ndio sababu hata sisi kwenye mabonanza au kama hivi ambavyo tunakutana na vijana huwa tunatoa ile experience yetu na kuchangia chochote kile ambacho tulicho nacho na kuwakumbusha vijana, kwa sababu siku zote huwa wanasema kwa nini mbona wasikiza wazee tu, wanasema listen to elders advice not because they are always right but because they have more experience of doing wrong. Unapowasikiliza wazee sio kama wanajua kila kitu, hapana. Wana historia na miongoni mwa historia ni ya kukosea ambayo walikoseaga. Kwa hiyo tunapokuwa tunawakumbushia vijana huwa tunawakumbusha historia kutokana na makosa ambayo sisi miaka hiyo tulikuwa tunayafanya, lakini wao wasipite katika njia ile ambayo sisi tulipita.
kiongozi, mimi nikupe
Ali, toa neno lako, toa neno lako. Uchaguzi mwingine huu umeshindwa kupata vigezo.
Sasa katika neno la uchaguzi bado leo sio siku maalum. Nilishazungumza tayari na media nyingine kwamba nitazungumza siku maalum kuanzia Jumatatu kwa sababu bado michakato inaendelea ya kisheria. Kwa hiyo kuna siku maalum ambayo tutakuwa ndio nitazungumzia nafikiri kuanzia Jumatatu na kuendelea.
Ally, ligi zimesimama, lakini tunakwenda kwenye tukio kubwa sana.
Ligi imetamatika, ligi.
Sisi ni wenyeji wa CHAN. Neno lako ni lipi kwa timu ya taifa na neno lako ni lipi kwa Watanzania kuelekea CHAN?
Kwa Tanzania kikubwa ni kuunga mkono, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho sisi Tanzania tunapendwa na mataifa mengine ni ushabiki wa mpira. Lakini ushabiki wa mpira usibakie tu kwa Simba na Yanga, yani watu wajae viwanjani. Ushabiki wa mpira kwa Watanzania Tuthibitishe katika mashindano ya kimataifa, kama ambavyo ukienda Ivory Coast, ukienda Nigeria, ukienda Senegal, ukienda Ghana, inapocheza timu ya taifa uwanja vinajaa na sehemu zote unakuta watu. Ndio kuna sehemu ambazo wameweka kabisa vijiji vya michezo ambapo huwa wanaweka screen kubwa kwa ajili ya jamii kuangalia. Kwa hiyo hata sisi hapa kwa mipango ambayo serikali ilikuwa nayo kutakuwa na vijiji hivyo vya jamii. Kwa hiyo Watanzania wathibitishe kwamba sio tu wapenzi, unajua kuna upenzi wa mpira, kuna ushabiki wa mpira na ushabiki wa timu. Sasa tuthibitishe kwamba sisi ni washabiki wa mpira, kwa maana ya washabiki kujaa uwanjani, kwa sababu matukio haya ya CHAN, of course, kuanzia na haya matukio ya CHAN dunia nzima itakuwa inaangalia. Kwa hiyo attendance ya mashabiki uwanjani ni moja kati ya kigezo ambacho huwa kinatumika kupima idadi, yani kwa maana ya hii nchi inapenda mpira au haipendi mpira. Kwa hiyo tunasisitiza washabiki waiunge mkono timu ya taifa kwa maslahi ya taifa.
Wakati tukiwa wenyeji, uzuri wewe ni mkufunzi pia, hii inatuweka kwenye pressure kiasi gani ya kuchukua ubingwa wenyewe ama kufanya vizuri?
Of course kama reference waliofanya Ivory Coast ambayo walikuwa best loser kwenye AFCON, lakini wakaenda kutoa taji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunatakiwa na sisi lazima tuwe na extra motivation, yani kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi lazima kuwe na extra motivation. Kama mtu waga anajituma kwa asilimia 80, basi ajitume kwa asilimia hata 90. Kama alikuwa anajituma kwa asilimia 90, ajitume kwa asilimia 100, ili cha msingi timu tuweze kwa sababu kwenye AFCON kwa mfano tumekuwa tukiotolewa katika hatua za awali. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunapohost lazima tuoneshe kwamba tulijipanga na tume advance. Ndio kutwaa, lakini hata kufika robo finali, nusu finali kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa na thamani kubwa sana tunapokuwa tumehosti mashindano makubwa kama haya kuanzia CHAN na AFCON.
Unadhani hii itatupima kama kuona ni ligi bora kwa msimu huu?
Ukitazama ligi imetamatika hivi sasa,
Kwa ligi yetu bado inaendelea kuwa ligi bora kwa sababu performance ya vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa bado inaendelea kuwa vizuri. Ile kuingia kwa Simba kwenye hatua ya fainali kombe la shirikisho ni moja kati ya kigezo ambacho huwa kinatumika kupima ubora wa ligi. Kwa hiyo kwa timu zetu kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa bado kumeendelea kuiweka kuwa moja kati ya ligi bora katika zile ligi 13, nchi 13 ambazo zinapata fursa ya timu 4 kushiriki mashindano ya kimataifa, bado tunaendelea kuwa nayo kutokana na performance ya vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa.
jicho lako linaitazamaje ligi ambayo imetamatika? Labda kwa mtazamo ulionaje ligi hii ilipoisha, lakini pia ligi ijayo tumeona kuna majina ya makocha makubwa wenye CV kubwa tayari wameshaanza kutambulishwa.
Kina Florent Ibenge kwa kweli ni makocha ambao wana CV kubwa sana, na hiyo inathibitisha ubora wa ligi yetu. Mtu kama Ibenge kuwepo hapa katika ligi kuu ya NBC Premier League, hiyo inaongeza thamani kwanza ya ligi yetu, lakini pia ndio huo kunakuwa na mapungufu katika ligi ya msimu huu hapa. Unaona kuna timu nyingine kwa mfano kama vile Ken Gold, unaona kabisa yani hawakuwa wamejipanga. Kwa hiyo kwenye vilabu huwa lazima kuwe na mipango ya muda mrefu, lakini ukienda tu usipopange mpango wa muda wa mwaka mmoja, mpango wa msimu huu, hapana. Hapo ndio sababu huwa timu zinapanda na kushuka. Timu zinazoendelea huwa lazima ziwe na mkakati wa muda mrefu, angalau miaka 4, miaka 5, huwa ni rahisi sasa kuwa na maendeleo endelevu. Na mfano ni kama huo mfano wa Ken Gold ambao wamepanda na kushuka.
Wawakilishi wanne tayari tumeona wanatangaza makocha wakubwa. Azam FC, Black Stars nao wameshatangaza kocha.
Azam FC. Yeah.
Yanga bila shaka tutegemea kocha atakayekuja ni wa CV kubwa.
Yeah.
Simba wana Fadlu Davids. Tutegemee ushindani wetu sisi kwenye ligi zetu za kimataifa.
Kwa kweli ushindani unaongezeka kwa diri ambapo sasa hivi timu zetu zimekuwa zikiperform vizuri katika mashindano ya kimataifa. Zamani ilikuwa unaona timu zikipangiwa timu za kutoka Afrika Kaskazini, Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt. Watu walikuwa wanahesabu kwamba tayari tumetolewa, lakini unaona siku hizi timu za kutoka Egypt, timu za kutoka Tunisia, timu za kutoka Morocco zimekuwa zinapata changamoto, kuna ushindani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha kwamba ligi yetu inaendelea kugrow, na kadri tunavyozidi kwenda kwa performance ya vilabu vyetu katika michuano ya kimataifa tunaona kabisa yani tunaendelea na ushindani. Moja kati ya kitu ambacho kinasaidia pia hata utani wa jadi. Unajua utani wa jadi una manufaa makubwa sana kwa maendeleo, kwa sababu mwenzako akipata 2 wewe unataka 3, mwenzako akipata 4 wewe unataka 5, kitu ambacho kimesaidia sana vilabu hivi kuperform kwenye michuano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.